Tegemea Mlimba kama mngefika. Maana yake tuna kero mpaka tunataka kutupika. Ndugu waheshimiwa, tunawaomba, tuko chini ya miguu yenu. Kero yetu kubwa miaka yote toka marais wanapita, si Mkapa si nani, kilio chetu sisi ni maji na barabara. Watu wanafia njiani, ndugu mheshimiwa. Kila mwaka, kila uchaguzi wanadanganywa danganywa tu, ndugu mheshimiwa. Wanasimama majukwani, wanatudanganya kila siku. Kwa hiyo hata sasa tunajua wanatudanganya, tunaomba mfanye kazi tuione.
Kutoka hapa kwenda Makambako haiwezekani. Treni imekatika kwa makaravati, hatuna usafiri wa treni. Ndio njia mbili pekee za kufika. Tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameridhia mambo mawili. Moja, alituma ndege kuokoa watu waliokwama, lakini ameruhusu treni ya Tazara kwa jina lingine Mwakyembe kuanza kuwabeba abiria. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri, jambo la tatu, kutoka hapa kwenda kata ya mwisho inaitwa Masagati, barabara imekatika, hakuna njia. Kwa watu wa Masagati pamoja na Utengule kwao ni kisiwa.
Tulikuja kusaini mradi wa bilioni 7.4 kwa ajili ya kata sita. Mradi upo asilimia 45. Nimepata taarifa hapa mkandarasi kwamba kuna hela ambayo akipewa ataweza kusaidia, na mheshimiwa mbunge wenu ameomba milioni mia ngapi? 500. Nimekuja na katibu mkuu wa Wizara ya Maji ili kusiwe na kisingizio chochote juu ya mradi huu ambao tulikuja wenyewe kuusaini. Katibu mkuu na kuelekeza kesho siku ya kazi ziletwe bilioni 1 twende tukamilishe mradi mara moja wa Mlimba, watu waweze kupata huduma ya maji safi.
Nataka niwahakikishie kwamba kutoka Ifakara Mlimba hadi Ibadeke kwenda Lupembe Njombe nimepita mara mbili. Na sisi kama wizara, baada ya kujiridhisha umuhimu wa barabara hii na hoja za wabunge hawa, tulilazimika kutuma wataalamu, na baada ya kujiridhisha tulipeleka maombi kwa Mheshimiwa Rais kwamba kuna haja barabara hizi zijengwe kwa kiwango cha lami.
Tulipozungumza na Mheshimiwa Rais akatuagiza kabla leo jioni haijafika, ni lazima tuwe tumefika mpaka Mlimba na kwenye majimbo mengine tulikopita kuhakikisha tunasikiliza, lakini tunawaeleza wananchi. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekwisha kuamua kufanya nini kwa ajili ya ustawi wa wananchi wa Mlimba. Hakuna kulala, sikukuu yetu yote sisi tutaimaliza barabarani ili mradi tujibu hoja za wananchi wa Tanzania.